Vala TV ni zaidi ya habari.
Naam, mtazamaji wa Vala TV, karibu tena siku nyingine tukiwa tunaangazia mambo mbalimbali ya kimichezo ndani ya kipindi chetu cha Mtanange. Mimi naitwa Juma Ayo kama kawaida, lakini bado nasisitiza zaidi kwamba tuandikie kupitia ukurasa wetu wa Instagram ya Vala TV underscore, alikadhalika YouTube channel yetu ya Vala TV. Unaweza ukatufuatilia vile vile kujua yaliyo mengi zaidi ambayo yamejiri huko. Kama kawaida ndani ya Mtanange niko hapa na mchambuzi wa soka nchini Ali Kamwe, na leo tuna mengi zaidi ya kuangazia, na hasa kubwa tunakwenda kuangazia kuelekea duru la tatu ama raundi ya tatu ya michuano ya michezo ya ligi kuu, lakini pia michuano ya kimataifa. Mara baada ya siku chache tu tumeona dirisha likifungwa rasmi na timu za Simba na Yanga na Azam na vilabu vingine, kila mmoja akifanya usajili kwa namna yake, lakini tunakwenda kujikita ndani ya Simba na Yanga kutazama namna ambavyo wamefanya usajili wao kuelekea michezo ya kimataifa. Ali, karibu sana ndani ya Vala TV, lakini tuanze kwa kuangazia usajili ambao umefanywa na klabu hizi kongwe za Simba na Yanga, na hivi vilabu ndo watu wanaamini kwamba kwenye uwakilishi wa kimataifa watu wanavitazama zaidi kwa sababu pia wana mashabiki wengi. Klabu gani imekuridhisha, unaona kama usajili wake unaweza kuwa na manufaa zaidi kuelekea katika mashindano ya kimataifa?
Kwanza shukrani kwa kunikaribisha Vala TV. Ni mara yangu ya kwanza niko hapa na nimejisikia furaha kufanya kipindi na wewe hapa.
Kabisa. Karibu sana.
Hongereni sana bwana.
Shukran sana.
Tukija kwenye swali lako la msingi, nafikiri kila idara kwa maana ya technical staff wa timu zote mbili walipata muda hasa hasa Young Africans walipata muda mzuri wa kufanya evaluation ya squad yao, kujua mahitaji ambao wanahitaji kwa ajili ya Champions League. Simba usajili kwa kiasi kikubwa ulifanywa na experience ambayo wako nayo viongozi. Mabadiliko yale ya benchi la ufundi ni kiasi kama ikarudisha power kwenye management, hasa watu ambao wana uzoefu na masuala ya usajili. Wazee wetu kina Crescentius Magori, kina Salim Toyageni, kina Mlamu, watu ambao wana uzoefu na haya madirisha, wana uzoefu na mechi za Afrika, wakajaribu kufanya usajili ambao wanaamini utawafikisha pale ambapo walifika au watavuka kwenda hatua nyingine.
Mlamu.
Kwa hiyo kwa Yanga this time wamesajili wachezaji wote wa kimataifa. Hatujasikia local players akiingia kwenye squad yao, na hoja yao ya msingi ni kwamba bado wanahisi kwa maana ya ubora wale wazao ambao wapo ni bora kuliko wale wengi ambao wako nje. Na ukienda kwenye uhalisia, ukitazama, ukiambiwa utafute winga mwenye klasi ya Dickson Ambundo, bado utakuta unaendelea kutaabisha labda fulani, labda fulani, labda fulani. Hamna exactly winga ambaye amechipua last season akasema huyu ana deserve kwenda labda kucheza Yanga kumuondoa Dickson Ambundo. Crispin Ngushi ukimuondoa George Mpole ambaye factor nyuma yake viongozi wakubwa wameshindwa kuweka nguvu kumnyakua ni factor ya umri. Unajua umri wake kidogo umesogea, japokuwa watu wamemuona ameibukia tu Geita, lakini umri wake kidogo umesogea. Kwa hiyo viongozi walikuwa na shaka na consistency yake, kama alichokifanya anaweza kukirudia au ni one season wonder. Kwa baada ya hapo wakaendelea kusalia na wale ambao wako nao. Kwa foreigners ambao wamewaleta, walikwenda kutibu baadhi ya maeneo ambayo unahisi yalikuwa na changamoto last season. Mfano fullback ya kushoto, Hoisi Lomalisa ameingia pale, mawingers ambao walihitaji kuwa direct na Bernard Morrison, creativity kwenye midfielders ameongezeka Aziz Ki, mabao mbele ameongezeka Kambole, na mwishoni hapa wamemchukua Tuisila Kisinda kwa ajili tu ya kuboresha pace kwenye eneo la mwisho, kuboresha speed ya kuharakisha mashambulizi. African football ukifanya tafiti vizuri, 75 ya magoli ambayo yanafungwa kwenye michuano ya Afrika, Champions League, AFCON, Confederation, mashindano yote ya Afrika huwa yanatokea pembeni. Either atapigwa cross au winga atapiga cross ya chini ya juu, atalazimisha kuingia nao ndani. Ni nadra sana kukuta magoli mengi yanafungwa kwa build up ya kupitia katikati. Kwa hiyo Yanga wameinvest sana wide kwa sababu wanajua ndiko ambako kwa asilimia kubwa magoli huwa yanazalishwa kwenye Champions League. Labda so ukija kufanya uchambuzi, ukiangalia squad yao, balance ya timu, labda kama ungefikiri ningekuwa mimi, labda nakushauri walikuwa na lazima pia wa kuboresha kwenye idara yao ya ulinzi kwa maana ya mabeki wa katikati. Kwangu mimi namuona Yannick Bangala akiwa kiungo mzuri wa ulinzi, ni modern defensive midfielder, na faida yake unaipata kwenye modern football. Bangala ana hatua nyingi kusogea kwenye box la pili, Mpira tunacheza kwa kufunga bao na hauwezi kufunga bao kama hamfiki kwenye zoni ya mpinzani kwa idadi kubwa. Kwa hiyo Yannick anaweza kuichezesha timu kutokea chini, lakini faida ambayo wanaipata ni kuisogeza timu. Sio tu kiungo wa chini unakaa pale, kuisogeza timu kwenye eneo hatari.
Eneo la hatari.
Sasa akiwa anacheza center back, Yanga wana faida tu ya kufanya build up. Diarra, Yannick, Jobu wana faida ya kufanya build up, hata wakiwa watu watatu wana faida ya kupiga pasi tano kumvuta mpinzani kabla hawajajaribu kutumia hizo nafasi nyuma ya wapinzani. Kwa hiyo kwa idara ya midfielders, Gael Bigirimana amekuja, lakini aina yake ya uchezaji ni possession player, ni mtu ambaye anapenda kucheza kwa kumiliki mpira. Atapiga pasi nyingi sana before haja break kwenda kwenye line ya mpinzani, lakini umuone akiwa box to box kucheza kwenye mabox mawili. Kwa hiyo ni ongezeko zuri, lakini bado kwa mahitaji ya mpira wa kisasa na style of play ambayo yuko nayo Nabi, bado Yannick alikuwa ni holding midfielder mzuri. Sasa center back, kwa hiyo unasema ziada. Kwa nini Yannick anarudi pale? Jibu rahisi ni kwa sababu pengine sio asilimia kubwa, lakini Nabi kuna mahala kwenye moyo wake haamini kwenye partnership ya Dickson Job na Bakari Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Yaani kuna hiyo nafsi ndani yake ipo inamwambia hapana, hii sio partnership ambayo natakiwa nifanye.
Kuna kitu nakiwa nifanye hapo
Kwa hiyo ndio maana anaongeza Yannick arudi chini. Sasa kama kulikuwa na huo ulazima mwalimu kuwa na hiyo nafsi ya wasiwasi, pengine wangeweza kuboresha kutafuta center back mwingine with quality kama alivyokuwa Yannick akicheza nyuma wa nje, alafu Yannick akasogea namba 6, at least team ingekuwa na balance nzuri na ingetembea kwa haraka zaidi.
wa nje.
Huo ni kwa upande wa Young Africans. Kwa Simba kumekuwa na maneno maneno mengi kwa sababu tactically mwalimu alituambia amehusika kwenye usajili kwenye press conference, ndio mahala pekee ambapo alisema alishirikishwa, lakini kwenye utendaji, namna ambavyo wana respond, japo taarifa ni za ndani sana, mwalimu kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wapya amewaona kwenye ile pre-season Misri na akasema hawa hawatoshi.
Alishirikisha. Hanifai.
Na mwalimu anapata hiyo guts, huo ujasiri wa kuambia viongozi hawa wachezaji hawatoshi ni kwa sababu ya mahitaji ambayo viongozi wamemwambia mwalimu. Mwalimu ukimwambia nataka ucheze nusu finali ya CAF Champions League na yuko na uzoefu wa kucheza hatua hizo, atakwambia hii hatua pamoja na yote lazima tuwe na quality kwenye pitch. Lazima unigie wachezaji wenye standard hizi na hizi, tutacheza nusu finali. Kwa hiyo kama unanipa jukumu la kutekeleza, na mimi lazima nikueleze njia zangu za kutekeleza hilo jukumu.
Lazima niwezeshwe.
Lazima uwezeshwe, yes. Na ndio maana amekuwa mkali kidogo, taarifa zinatoka, mtaki huyu, aridhishi na kiwango cha huyu. Amemention mpaka wachezaji ambao mashabiki wakawa wanashtuka, hadi huyu hamtaki. Sasa sisi tunatazama mpira kwa engo ya kishabiki, majukwani, chenga, lakini mwalimu anatazama mpira kwa engo ya matokeo na hiyo standard ambayo watu wanaitaka.
Ufundi.
Ni ukicheza nusu finali ya Champions League unahitaji nini kwenye pitch? Kwa mwalimu anatazama vitu hivyo. Sisi tunatazama mtu ambaye anaweza akapiga pasi, akapiga mtu kanzu, lakini mwalimu anahitaji direct, nani ambaye anaweza kulipa matokeo kwenye nyakati ngumu. Sababu ukifika nusu finali tunazungumza timu nne bora Afrika. Sasa zile timu nne zinapatikana baada ya kupunguzana timu nane bora Afrika.
Sahihi.
Sasa kwenye hizo timu nane zinazobakia ukianza kuzikagua standard ya wachezaji wako zitamechi na hao watu. Kwa hiyo Simba kuna hiyo changamoto kidogo, lakini kwa sababu ya uzoefu wa viongozi tumefanya huo usajili na tusubiri. Wako wachezaji ambao Simba walianza nao ikaonekana kama kina Miquissone kama unakumbuka.
Yeah.
Yes, ilionekana kama amepigwa, yake baadaye hivyo adapt vizuri akafanya vizuri.
Wakafanya vizuri.
Kwa hiyo tusubiri kuona, lakini kwenye dirisha, kwa opinion yangu nafikiri Yanga wamelitumia vizuri dirisha hili la usajili kuliko ambavyo Simba wamelitumia.
Hebu tuanzie kwa Simba hapo. Wengi wamezungumzia eneo lao la chini la ukabaji, eneo la kiungo, kama bado hawana mtu sahihi, na watu walikuwa wanatarajia kama pengine wangemuongeza mtu kabla dirisha kufungwa.
Yeah.
Amekuwa akitumika Kanute wakati fulani ambaye watu wanamuona kama pia sio box to box kihivyo kwa asilimia kubwa kwa aina anavyocheza. Mchezaji gani ambaye wewe kama ungekuwa mwalimu wa Simba na kikosi ndo hicho ambacho tunakiona, una prefer zaidi atumike kwenye kikosi cha Simba hasa katika eneo la chini, katika eneo la ukabaji?
Okay. Unajua eneo la kiungo wa chini kwenye mpira wa kisasa linategemea sana uhitaji wa kimbinu wa mwalimu. Kuna mwalimu atahitaji kucheza na typical defensive midfield. Yaani kazi yake ni kukaba tu, the likes of James Kotei. Yaani yeye atakaba tu. Unaelewa?
Ndiyo kazi yake.
Hiyo ni kazi ya mwalimu kwamba kwa system yangu nahitaji kuwa na kiungo mmoja tu mkabaji ili niwe na double pivot wa juu kwa ajili ya kushambulia. Sasa kwa mwalimu Zoran ukiona anapigia kelele kiungo wa chini ambayo Simba walimsajili Victor Akpan, kama anapigia kelele kiungo wa chini, maana yake ni kwamba pengine anahitaji kuwa na strong defensive midfielder ambaye kwa Simba ukitazama with quality hiyo ya standing defensive midfielder mmoja bado hauwezi kumpata. Sio Sadio Kanouté, sio Jonas Mkude, sio Muzamiru Yassin wala sio Victor Akpan. Victor Mkude ni holding midfielder, wanafanana quality zao za kiuchezaji. Muzamiru Kanouté ni box to box. Wote wanapenda kucheza kwa kuama mabox, lakini sio good passers. Unajua sometimes ukicheza chini ndiko mahala ambako tuna build shambulizi. Zamani shambulizi lilikuwa linabuniwa kwa namba 10. Sasa hivi shambulizi linatengenezwa kwa namba 6. Yeye ndo ataamua timu itashambulia kwenye zoni ipi, upande upi, nani atatuanzishia mpira wa kwanza uende kwake tuanzishe mashambulizi. Kwa huyu ndio sasa ndio brain ya timu. Kwa sasa umekuwa na maswali mengi ya kimbinu kwa namba 6 kwenye mpira wa kisasa. Kwa hiyo mwalimu anaposema anahitaji namba 6 wa aina fulani, anawapa picha anataka kucheza mpira wa namna gani. Simba offensive kutoka mstari ule wa namba 8 kuja juu wana wachezaji wazuri sana. Kwa maana ni ball player, wana speed, wana maamuzi sahihi. Yaani wote unaona wana hatari wakiwa wanasogea. Hawa kina Augustine Okrah, kina Fili, sio kina Chama, kina Okwa, Peter Banda, Pape Ousmane Sakho, wana hatari. Sasa timu lazima ina balance, hauwezi ukacheza tu kama ilivyokuwa anacheza Brazil zamani huko kwamba sisi tutakuja kufungana, sisi tutakupa 9 wewe tufunge 8, mwisho mwenye sisi tushambuliane.
Watu wanakushambulia tu masaa.
Sasa modern football inahitaji kidogo uwe na balance kwenye timu kwamba tukishambulia tunakuwa na mpira maeneo gani, tukishapokonywa mpira tunakaba maeneo gani. Sasa hizo ni mahesabu ambazo mwalimu akizipiga anahitaji kuwa na kiungo aina gani. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa mahitaji ya Zoran ambao tumemwona yuko nayo, hauoni defensive midfielder mmoja wa Simba ambaye anaweza akabeba uthubutu kwa sababu mwalimu, panga hawa viungo wako wajuu wachezeshaji wote, mimi nitakaa hapa kulinda back four yangu. Hamna. Kwa hiyo ndio maana unaona akijaribu kucheza na holding wawili chini. Una Kanouté kuja na Mkude, ajaribu kuangalia watu wawili ambao angalau watampa balance nzuri, lakini mmoja akamwambia sasa niko hapa juu, panga watu wako, inakuwa changamoto. Kwa mfano mechi hizi za ligi dhidi ya Geita, dhidi ya Kagera ambazo Augustine Okrah anacheza kama namba 8. Zile mechi kama unazifuatilia vizuri, Simba haina balance. Japo inashinda, lakini haina balance. Yaani imeruhusu sana uwanja kuwa wazi. Inawahukumu wapinzani wanaocheza nao kwa sababu ya quality ambayo wako nayo. Yaani wale wachezaji wa Kagera Sugar na Geita wanazidiwa ubora 1v1 na wachezaji wa Simba.
Mchezaji mmoja.
Kwa hiyo Simba wanalazimisha mchezo uwe wa wazi, tupate mazingira mengi ya 1v1 wakiamini wao wana quality ya kubiti zaidi 1v1. Lakini sasa unapokwenda kwenye big stage dhidi ya timu Zamalek, ukiruhusu 1v1 quality ikiwa inalingana, ina maana madhara yatakuja upande wenu.
Kuisha.
Kwa hiyo lazima kwa hizi mechi mashabiki wameshangilia alama 6 clean sheet, lakini mechi unavyoiangalia Simba walikuwa hawako balance, walikuwa wanaruhusu sana Geita anafika kwenye zoni yake na kwenda. Kwa hiyo kwa mpira ule kwa timu kubwa huwa haitakiwi kuwa hivyo. Yaani timu kubwa una dominate mchezo na kushinda mechi. Kudominate mchezo ni kumfanya mpinzani asiwe na shauku ya kutaka kushambulia muda wote.
Wote.
Yaani akili yake ya kwanza iwe kujilinda anapocheza na timu kubwa. Yaani saa hizi ukienda kuanza mechi na Man City utakuwa kocha mwendawazimu, mechi ikaanza ukasema sasa tuchezeni. Unaelewa? Yaani hauwezi ukacheza nao, lazima uende kimkakati, ujaribu kuifunga timu yako alafu utoke kwa mbinu. Timu kubwa zinafungwa kwa mbinu, hauwezi ukategemea tu ufundi wa wachezaji wako eti uamue matokeo. No. Lazima uwekeze kwenye mbinu ndio unaweza ukapata matokeo dhidi ya Big Dog.
Kwa upande wa Young African ameongezeka Tuisila na kila mmoja amekuwa na mtazamo wake na maswali mawili hapo. La kwanza ni kurejea kwake. Wewe kwako una mtazamo upi? Ni mtu ambaye alikuwa anahitajika na hii ni kutokana na kile alichokifanya huko alikoenda, ama Young African kama walikuwa wanahitaji mtu wangemtafuta mtu mwingine na si yeye, ama alikuwa anahitajika? Na swali la pili, nani anampisha baada ya kwamba orodha ya idadi ya wachezaji wa kigeni sasa wanakuwa wengi, na pengine wewe kama ungekuwepo pale unaona nani ambaye anafaa kuondoka katika dirisha hili?
Kwanza unajua ishu ya Kisinda imekuwa hivi, haijakuwa clear. Yaani Watanzania hawakuipata clear kwamba Yanga wametumia pesa kumsajili TK Master au wamempata kwa loan kwa maana ya mkopo au nini kimetokea mpaka Tuisila amerudi Young Africans. Yaani haijakuwa clear. Bado mpira wetu una hizo propaganda nyingi za kuficha vitu vya msingi ambazo wanachama na mashabiki wanatakiwa wavijue. Kwa Yanga taarifa ambazo zipo, kuna majeraha ya muda mrefu ya Yacouba Songne, lakini pia Lazarus Kambole amepata majeraha. Kwa maana yake inasemekana watawatoa hawa wachezaji wawili ambao walikuwa nao, watawaweka nje ya mipango yao. Tuisila atakuja kuingia kwenye timu mpaka dirisha dogo likifika, wataangalia uimarikaji wa hawa watu na performance zao ambao wapo. Kama kuna mtu anatakiwa afanye mabadiliko, watakuwa tayari wana option zao za kuwaingiza. Kama hakuna, means hawa ambao wametolewa wanaweza kuachana nao. Kwa hiyo kwa Tuisila kuanzia kwenye kumpata kungetupeleka kwenye majibu mazuri kwa nini Yanga wamemchukua. Kama ni mkopo, maana yake ni kwamba hawajatumia pesa nyingi kumrudisha.
Kumrudisha kikosini.
Kama ni mkopo, yes, hawajatumia pesa nyingi, pengine ni issue tu za mshahara hapo, kunegotiate kuhusu mshahara. Kwa hiyo kama ni mkopo na Tuisila sio extraordinary player, sio mchezaji wa kipekee ambaye akishika mpira unasema wow. Tuisila silaha yake ni speed. Hiyo ndio silaha ambayo yuko nayo, na hakuna beki yoyote duniani, awe Marcelo awe Dani Alves, anapenda kukutana na winga mwenye speed, kwa sababu speed haihusishi ufundi wako, inahusisha mapafu yako. Yaani mimi nikiweza kukimbia kuliko hata kama umetoa Ballon d'Or, mimi nitakuacha tu. Kwa hiyo hiyo silaha ambayo yuko nayo Tuisila kwa kiasi fulani alikuwa anawasaidia Yanga kwenye zile transition, na ndio kazi ambayo alikuwa anaifanya Morocco last season.
Morocco ndio.
Na kwa nini Yanga walikuwa hawafurahishwi na Morocco? Ni baada ya kufanya hiyo transition anafanya nini kumalizia ilo shambulizi, ndio ilikuwa changamoto. Kwa hiyo Tuisila nafikiri ni ongezeko ambalo Yanga wamekwenda kujiimarisha kwenye namna yao ya kushambulia kwa haraka, namna yao ya kumfanya mpinzani asiwe na idadi kubwa ya watu kuja mbele, kwa sababu ukiwa na Tuisila, ukiwa na Morrison, obvious utamfanya fullback wa kulia na kushoto wasiwe na tamaa ya kupanda muda wote, watakuwa na tahadhari.
Usipande.
Kwa hiyo ukiwabakisha wale, ina maana katika mechi watu wako wanne wote umewaweka chini wapinzani wote, hamna anayekuja mbele. Back four zitabaki pale na mabeki wa kulia watabaki kulinda hii hatari. Kwa hiyo tactically inaweza ikawasaidia, japo nikwambie mimi ingekuwa ni option yangu ningeenda kwa central defender. Kama kuna kutumia hela kumhusika, ningeenda kwa central defender. Kama hakuna kutumika hela kuhusika, ni issue ya mkopo na mshahara kidogo, yes, why wasijitoe kumchukua na kumrudisha nyumbani.
Mayele imekuwa ghafla tu tumeona ameongeza mkataba kidogo, watu wamestuka kwamba Mayele mkataba wake ulikuwaje?
Yeah.
Yani kama vile alikuwa bado mkataba wake labda umemalizika ama unaelekea mwisho, akaongezewa mpaka 2024. Kwako ile unazungumziaje, na kama wamechelewesha sana kumuongezea mchezaji ambaye amekuwa mfungaji bora kwenye timu yao kwa msimu uliomalizika?
Unajua hii nayo imekaa, yani imewekwa kwenye tambara jeusi nyuma yake. Kilichofunguliwa ni Mayele akiwa anaongeza mkataba. Nobody ana uhakika wa 100% kwamba mkataba wake ulikuwa umeisha au vipi. Kwa sisi tunaamini taarifa ya Young Africans kwamba wamemuongeza mkataba. Kwa kama wamemuongeza akiwa na mkataba tayari, yes, ni jambo zuri wamelifanya kwa sababu wame-identify potential ya Mayele, wakasema huyu kama tutamruhusu aende mwisho wa msimu akiwa na mkataba kwa miaka miwili ambao alikuwa nayo, itakuwa changamoto kumbakisha. Lakini kama walikuwa wamechelewa, maana yake ni kwamba pengine wametumia hela nyingi kumfanya abakie kuliko na ambavyo wangemfanya abakie mwanzoni.
Mwanzoni.
Ni mchezaji ambaye hana discussion, na huwezi ukaunda group la WhatsApp kujadili ubora wa Mayele.
Yeah.
Anajulikana quality yake. Na club kama Yanga ndani na nje unahitaji quality ya mastriker kama wale ambao wanaweza kuamua mechi dakika yoyote kwa style yoyote. Kwa hiyo ni ongezeko zuri ambalo Yanga wamelifanya.
Hakika pana shaka utakuwa umeelewa na kupata madini ya kutosha kwa Ali Kamwe. Tulikuwa tunajadili hizi timu mbili Simba na Yanga, usajili umefungwa, tumeona wachezaji wengine wakiongezwa mikataba Yote kwa yote tulikuwa tunajadiliana hapa ndani ya Vala TV. Usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa mbali zaidi, lakini pia kuendelea kuangalia kupitia YouTube channel yetu. Vile vile tupo Instagram tunatumia Vala TV underscore. Ali Kamwe unapatikana pia katika mitandao yake ya kijamii Instagram pamoja na Twitter. Ukiandika Ali Kamwe, mimi natumia Juma Ayo kupitia Instagram, Twitter na Facebook fan page ya Juma Ayo. Tukutakie siku njema kwenu studio.
Vala TV ni zaidi ya habari.